Nachokumbuka wakati tukio hili linatokea, kwanza lilitokea so usiku wa manane kivile, la ni mida ya alfajiri tu. Saa wakati tukiendelea, kabla tujaamka, tulikuwa tunasikia mgurumo ambao hatuelewi ni kitu gani hasa, maana ulikuwa so mgurumo wa kawaida, kama kitu fulani ambacho kina nguvu sana, lakini kitu hakipiti, yaani utafikiri. Lakini sasa baada ya hapo tukatoka nje. Wakati tumetoka kuna maji yalishajaa huku nyuma. Korongo hasa hii tunayoona hapa hivi, hapa hapakuwepo na korongo. Hapa ni maeneo ya makazi ya watu, lakini pia sasa ni mji wetu ambao tunautumia ni makazi ya watu, kijiwe na vitu kama hivyo. Korongo ilikuwa kwa kule nyuma. Sasa wakati tumetoka tukakuta hilo korongo lishajaa, wakati huo huku bado haijafika, maji yalikuwa bado kwenye mkondo wao. Sasa tulipotoka, tuliposhuhudia ili tukio la nyuma, maji yamejaa vibaya, tukajaribu kukimbilia huku hivi ili linaloonekana hii gebo iliyobaki ndio kanisa letu. Si tulikuwa kwa nyuma kidogo, tukakimbilia huku kanisani kwa ajili ya tukio ambalo lishatokea, jinsi maji yamejaa huko korongoni. Tukakimbilia huku korongoni ili huku kanisani ili kujiokoa. Sasa kidogo tulipoangalia huku juu, sasa ndo linakuja ili ambalo linaonekana kitu ambacho hakina mfano wake, yaani urefu wa juu, hakuna nyumba ambayo labda, yani nyumba zote ziko chini yake. Kwa hiyo ikawa inasomba kila kitu. Sasa tukashindwa la kufanya, ikabidi tukimbilie nyumbani tena kule korongoni tulikoacha. Lakini kitu kilichofanyika likaacha mahali tulipo kwanza, tukio likapita huku mbele kwanza, lile eneo la katikati likabaki kwanza. Kwa tukabaki katikati, nyuma korongo, huku ndo usiseme. Sasa kidogo ile sehemu iliyobaki ikaja tena kitu kingine kumalizia ile sehemu ambalo ilibakiza kwanza. Sasa tukashindwa tukimbilie wapi, ikabidi tuvamie tuingie kwenye hilo korongo la nyuma, maana ndo kidogo kuna afadhali, yani maana ya huku yani inatisha vibaya mno. Ikabidi tukimbilie korongoni. Sisi familia pale tuko na vijana wenzangu, manyumba yao yako karibu karibu, tuko jumla ya watu 9 pamoja na watoto wadogo. Sasa ikabidi tujaribu namna ya kuvuka ng'ambo ya pili. Tukashuka korongoni. Wakati huo tukio lipo hama huku sasa, ili korongo la nyuma inafanya kama kupoa kidogo, alafu inakuja kwa kasi. Sasa wale ndugu zangu wengine wakatangulia wakafaulu kuvuka, japo korongo tope imejaa, ukishuka korongoni mpaka saizi hii, kwa hiyo huwezi ukavuka kwa haraka. Kwa walipovuka wenzangu, tukabaki sisi wengine. Wakati huo majirani nao walikimbilia kwetu hapo. Sasa ikawa zamu yetu sasa, wenzetu wamevuka na sisi tukajiingiza nao ili tuvuke. Sasa kilichotokea, tuliposhuka tu korongoni, sasa korongo ndo likaje tena kwa kasi, likatukuta katikati ya korongo. Ikatuzoa mimi pamoja na mamangu mzazi na wamama wa jirani wawili pamoja na mtoto mmoja, ikatusomba. Wakati huo nilikuwa na mke wangu pia ambaye ana mtoto mchanga wa miezi 4 mgongoni, ambaye ndo nilikuwa nimemshikilia mkono. Sasa sielewi ilitokea nini pale, maana baada ya pale tukasombo wote, mimi nikajua wote tayari pamoja na mke wangu mwenye mtoto mchanga. Ikatusomba. Sio kwamba tunaelea juu ya maji, hapana. Tulikuwa tunaingizwa na kutolewa, tunaingizwa na kutolewa, ikanipeleka kama kilomita 1, lakini wenzangu wengine wakapitishwa zaidi ya hiyo kilomita. Lakini nachomshukuru Mungu, hivi mnavyoniona, yani majeraha haya madogo tu, hakuna sehemu yoyote iliyovunjika.
Yaani kwa ujumla niseme ni Mungu tu aliniokoa, maana hakuna mtu yeyote aliyeniokoa, ni mimi tu nilijiokoa mwenyewe. Hata mama yangu mzazi naye hakuna mtu aliyemwokoa ila ni yeye mwenyewe. Lakini yeye kidogo ndo aliumia, sasa hivi yuko hospitali ya mkoa Babati, ila anaendelea vizuri.
Mke na watoto wako?
Mke na mtoto wangu sijui alisaidikaje, nafikiri ni Mungu mwenyewe, maana yeye ndo alikuwa katikati kabisa, kabisa ya korongo. Sijui ilitokeaje, ila baada ya kusimuliwa pale nasikia sijui kitu gani kilimzuia pale, ila lile korongo lishampiga, yani amekuwa kama hii tope, hana sura kwa ujumla, pamoja na mtoto wake, ila kuna kakijiti kitu kidogo tu alishikilia pale. Wakati huo sasa wenzangu ambao walifanikiwa kuvuka ndo wakamkuta pale, wakabahatika kumshika mkono wakamtoa. Wakati huo ilishamsogeza kama hatua kadhaa, lakini namshukuru Mungu sisi kwa ujumla pamoja na familia yetu tupo wazima. Ni wale tu majirani ambao walikimbilia pale ambao wamepoteza maisha ni kama watu watatu ambao tu.
Nyumba yako iko hali gani?
Nyumba yangu haina hali kwa ujumla. Mimi hapa nilipo sina makazi, tupo tu tunaishi hapo shuleni, hatujui mwisho wa siku itakuwaje, ila kwa ujumla sina makazi. Nyumba imebomoka kwa upande moja, huko kwingine kote kumeshajaa tope, alafu kwa ujumla sasa ipo korongoni, yani ipo katikati ya korongo.